Why we are learning word of God? Kwa nini tunajifunza neno la Mungu? Tunajifunza neno la Mungu sio lituwezeshe kuja kanisani, sio lituwezeshe kwenda mbinguni, sio lituwezeshe kuishi maisha matakatifu. No. Likishatuwezesha hayo yote, lazima liwezeshe kazi za mikono yetu, lazima liwezeshe ndoa yetu, lazima liwezeshe familia zetu. Cause bila uwezesho wa kiungu, hata ile chakula unapika pale ndani huwezi. You know what? Hata ni ile kitunguu na kaanga, mwenye anakuwezesha ni Roho Mtakatifu. Yeah. Mwenye nilikuwa na kuna kitu nilijifunza kwamba watu wako na maujuzi mengi, watu wako na vipawa vingi, mwenye anafua vile ndani yetu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa neema unajikuta umekuwa professional cooker. Kwa neema unajikuta umekuwa mtaalamu kwenye eneo fulani. You are so bright. Kwamba hauko bright kwa sababu umeokoka, you are bright kwa sababu ya neema. So tunahitaji neema. Ndio maana sasa tumetangaza neema kwanza. Sasa why we do this? Ni kwa sababu tunapeleka ule uwezesho, tunapeleka ule uweza. Anasema Yohana 1:18, kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Tumesema ni nini? Ni uweze. Neema ni tulikomali kwamba neema ni tumepata neema kwa uwezesho wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Kwa huyu mama hakupata mimba kibahati bahati, koza alikuwa ametunza umama wake. Ha, ni kwa sababu ya neema. Sio kama Mariamu alikuwa bora kuliko mama wengine. Kwani maana hawakuwepo wengine ambao walikuwa wako sildi? Walikuwepo. Walikuwepo wengine ambao wamejitunza, walikuwepo wako safi kabisa. Lakini neema.